Bismillahi wa sallallahu wa sallam ala rasulillahi wa ba'd. Fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Watukufu wa Islamu, tupo ndani ya siku ya pili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na kwa kuwa watu wengi ndani ya mwezi huu wanajitahidi sana kufanya mema, tumeona tuzungumzie kwa ufupi sana matendo mema. Ni nini matendo mema? Nini jambo la msingi kuangalia katika tendo jema? Kwa sababu kama unafanya tendo si jema, huna thawabu. Na kwa mujibu wa imani imeambatanishwa na matendo mema, na ndio maana asili ya imani. Hata Allah Subhanahu wa Ta'ala alipowataja wanadamu akasema wanaingia katika hasara, watu wa mwanzo kuwatoa katika hasara alisema illa alladhina amanu wa amilus salihat, isipokuwa wale walioamini na wakatenda mema. Kwa hiyo lazima imani iendane na matendo mema. Sasa matendo mema yana mambo mengi ya kuzingatia, lakini jambo la msingi, ukisikia hili tendo ni jema, maana yake ni tendo ambalo linafaa, linakubalika katika sheria ya Kiislamu, kwamba sheria ya Kiislamu inalikubali. Maana yake Allah Subhanahu wa Ta'ala amelifanya kuwa ni katika matendo yale Allah anayoyaridhia na kuyataka. Maana yake kama tendo lako unalolifanya Allah mtukufu halitaki ama sheria ya Kiislamu hailikubali, basi ujue hilo tendo si jema. Linakuwaje? Tendo liwe jema ni lazima kwanza liwepo na nia ya kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unasali, Uislamu unataka sala, Uislamu unaikubali sala, Uislamu unataka mwanadamu atekeleze sala, lakini je, una nia ya kuweza kutaka radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala? Sala ya mtu ambaye anasali kwa ajili ya watu si tendo jema hilo, hatopata chochote katika sala yake. Jambo la pili ni lazima liwe limethibiti, limetajwa na sheria. Sio unakaa unazua jambo, unaamua tu mwenyewe kwenda msikitini kufanya jambo ambalo halipo. Unakaa nyumbani kwako unafanya fanya mambo unaona ni mazuri kwa akili yako au ni mazuri kwa jamii yako, lakini kwenye dini halijatajwa, Uislamu haujalielekeza, hilo si jambo jema. Manake unafanya, utawafurahisha watu, utaifurahisha nafsi yako, lakini katika kesi ya malipo huna kitu. Lakini jambo la tatu la msingi, hakikisha tendo unalolifanya liwe limekamilika kwa mujibu wa maelekezo, sharti zake, nguzo zake. Kila kitu unachokifanya ndugu Muislamu kina masharti yake. Kila jambo unalolifanya lina nguzo zake, kwamba ili litimie ni lazima kuwe na sharti hizi na hizi na hizi na hizi. Ili litimie ni lazima kuwe kuna nguzo hizi na hizi na hizi na hizi. Mathalan, tuchukue mfano, unataka wewe kutoa sadaka. Sadaka ni katika matendo mema, sawa? Lakini ili sadaka iwe matendo, iwe imetimia, ni sharti ile mali unayoitoa iwe ni mali ya halali. Umenifahamu? Ni lazima wewe uwe mmiliki wake au umewakilishwa. Au sharti lingine, kile unacho yule wewe unayetoa uwe ni katika watu wanaofaa kutoa. Maana yake inawezekana si watu wanaofaa kutoa, ni mtoto mdogo, sawa? Huwezi kutoa sadaka ya nyumba wakati wewe mwenyewe bado uko chini ya miliki ya wazazi, au ni mtu mzima, si nyumba yako, umenifahamu? Au ni nyumba ya wizi, au ni hivi, ni sadaka hiyo, lakini unaambiwa tendo si jema. Kweli umewapa mafukara, umewapa, lakini mali ya haramu, si mali au pengine si mali inayokubalika kisheria. Mathalan, unataka kutoa nguruwe, unataka kutoa pombe, unagaia watu pale pombe kilabuni wanakunywa, sawa? Umeamua kuona jambo zuri wafurahisha watu, lakini sio kwa sababu limekosa nguzo zake. Na kila tendo, nasaha yangu, kwa kuwa mwezi mtukufu wa Ramadhani unataka wewe ufanye mema, hakikisha ikiwa unafanya tendo la ibada, tendo lolote lile, waone wanachuoni. Mambo mawili unayaweza wewe. Nia ya kutaka radhi za Allah, alhamdulillah, unaweza. Umefahamu? Jambo hilo halina shaka. Lakini pia unaweza kujua kama limethibiti pengine kwa kusoma, kupata hadithi. Lakini kikubwa waone wanachuoni wakuelekeze, bwana, mimi nataka kutoa sadaka yangu, nifanyeje? Bwana, sadaka inatolewa hivi na hivi na hivi na hivi. Aha, kumbe nataka kusali usiku, nifanye vipi? Sala gani? Hii hiyo imethibiti, hii haijathibiti, inafanywa hivi na hivi na hivi, ili upate matendo. Innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, Allah anawapokelea watu wacha Mungu. Na mcha Mungu muumini hawezi kufanya kitu nje ya ridhaa za Allah, hawezi kufanya kitu nje ya maelekezo ya dini yake. Tunawahadharisha watu ambao wanafanya vitu kwa matakwa ya nafsi.
Maadamu anajiona yeye ana pesa, basi anagawa pesa anavyotaka, au anaona kila pesa inatakiwa itolewe au hivi, lazima waone wanachuoni. Anajiona yeye anaweza kufanya kusaidia kitu, anafanya, haujakataza, lakini waone wanachuoni wakuelekeze kwamba hili lifanyike, lina utaratibu huu na huu na huu, ili tendo lako liweze kutimia. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aturuzuku matendo mema na yakubali matendo yetu yaliyokuwa mema. Kwa hayo tunaweza kufanikiwa mwezi huu tukachuma, lakini kama utaenda nje, maana yake unaweza ukafanya mengi mzigo, alafu siku ya kiyama unakuta ni mzigo mzito usiokuwa na faida yoyote. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atukubalie mali zetu, atufanye kuwa miongoni mwa waja wake wema. Wa sallallahu wasallam ala sayidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ndugu yenu yule yule katika iman, al-akh Maulid Adam Shaaban.